Ya pili na ya mwisho ya taarifa kutoka mashinani mchana huu wa leo, na tunaanza na taarifa tatanishi, taarifa ya mauti ambapo maswali yameendelea kuibuka kuhusu kifo cha mwanamke mmoja na wanawe watatu waliopatikana wameuawa eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru wiki jana. Hii ni baada ya polisi kugundua kuwa miili ya watoto wake iliyopatikana kwenye kitanda ilikuwa imeanza kuoza, kumaanisha kuwa walikuwa wameuawa wiki iliyopita, huku mama yao akipatikana amejitia kitanzi na mwili wake ukining'inia kutoka juu na mfuko uliofunikwa kichwa chake. Fiona Kenga anatusimulia zaidi.
Kulingana na uchunguzi uliofanywa na polisi ni kuwa wana hao watatu waliotambuliwa kama Brandon Pande mwenye umri wa miaka 10, Trevor Pande mwenye umri wa miaka 6 na Radi Pande mwenye umri wa mwaka mmoja waliuawa kwa kupewa sumu, huku mwili wa mama yao Molina Akinyi Pande ukipatikana ukining'inia kutoka juu huku kichwa chake kikiwa kimefunikwa kwa mfuko. Polisi wakitafuta majibu kuhusiana na namna walivyoupata mwili wa Molina Akinyi, kwani iwapo alijitia kitanzi hapakuwa na haja ya kuuvaa mfuko kichwani. Zaidi ni mbona Molina Akinyi alingoja kwa muda huo wote wa takriban wiki moja baada ya wanawe kuuawa kabla ya kujitia kitanzi. Uchunguzi pia ulibaini kuwa mili ya wana hao ilikuwa imeanza kuoza huku wa mama yao ukiwa bado mbichi. Mili hiyo iligunduliwa na majirani waliowaita polisi. Polisi pia walipata barua ya kurasa 4 ya kujitoa uhai katika eneo la tukio ambayo inachambuliwa ili kubaini ikiwa ni ya kweli. Barua hiyo iliripotiwa kuelekezwa kwa mumewe ambaye ni afisa wa KDF huko Somalia. Mkuu wa polisi wa Bonde la Ufa Fred Ochieng alisema pia wanachunguza kubaini ikiwa ni tukio la mauaji ya kujitoa mhanga.